Ndugu zangu, mafanikio ya aina yoyote unayomuona mtu anayo duniani lazima yatoke katika mambo makubwa matatu. Mtu yoyote, kama unataka kuprosper, kama unataka kufanikiwa duniani, mafanikio lazima yatoke katika mambo makubwa matatu. Na kila unayemuona barabarani amefanikiwa kwa sababu ya mojawapo au mawili au mojawapo au yote matatu. Ndio maana unamuona anatesa mjini humu. Jambo la kwanza, huwezi kufanikiwa kama haufanyi kazi. Yaani lazima uwe una mahala unafanya kazi. Aidha umeajiriwa, bosi wako anakulipa mshahara, una marupurupu mengi, mshahara wako mzuri, una biashara yako nzuri, inakupa kiwango kizuri cha pesa. Au ni mkulima, mfugaji, mvuvi, biashara ya kilimo, biashara ya bidhaa, biashara ni biashara za aina mbalimbali. Kwa hiyo you depend on business, unategemea biashara yako itakupa hela. Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara, wana uzoefu mzuri, wana skill nzuri, wana discipline kwenye biashara, wanafanikiwa. Kwa hiyo lazima sehemu ya kwanza jasho likutoke, aidha ukamtumikia mtu akulipe mshahara mzuri ufanikiwe na marupurupu, au ufanye biashara, uuze bidhaa fulani. Biashara ni biashara ya teknoloji, ni biashara ya aina fulani, ni biashara, au kilimo, ufugaji, uvuvi. Basi hivyo vitu vinaweza vikakufanya ufanikiwe. Jambo la pili, ili uweze kufanikiwa lazima mafanikio yako yatokane na vita. Yaani uteke, uibe, umteke mtu, uteke taifa, utumie power muscles, either silaha, nguvu, uteke. Yaani wakamate watu wenye vitu kwa nguvu, uwanyang'anye, alafu usipate madhara yoyote. Kisha unaweza na wewe ukajulikana kwamba ni mtu uliyefanikiwa, una vitu, umeteka watu. Ukateka watu. Wazungu leo tunaona wamefanikiwa, waliiteka Afrika, walikuja na mabomu, walikuja na masilaha, wakatumia power, wakachukua rasilimali. Yaani hawana maana yoyote. Mafanikio yote ya Ulaya yametokana na nguvu, sio biashara. Yametokana na nguvu. Ulaya unayoijua, Germany, France, Europe yote hiyo, UK, USA, yani ile First World War, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, ndio imewafanya hao tunaowaita super power countries wanatawala dunia. Hao G7 hao wanatawala dunia kwa sababu they used power, walitumia power, walitumia nguvu, walitumia vita, wakateka. Leo wanafanikiwa. Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, aliteka, alitumia vita akafanikiwa. Daudi, Mfalme Daudi alimpiga Goliati akatumia vita. Musa alimpiga Farao akafanikiwa, wana wa Israeli wakafanikiwa. Kwa hivyo njia ya pili ya mafanikio katika dunia hii, you have to use power. Lazima ukawateke wenye vitu ambao Mungu kawapa vitu wanavyo, ila ni madhaifu, hawana nguvu, ndio unaweza kufanikiwa. Hiyo ni njia ya pili, imetumika katika namna zote za kiimani hata zisizo za kiimani. Yaani lazima you have to use power. Hata kwenye mambo ya imani, ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, na wenye upatikana kwa nguvu, na wao wenye nguvu huuteka. You use power, you use force. Yaani mtu unamnyang'anya vitu atake asitake ili we ucheke. That is the second criteria, namna ya pili ya mtu kufanikiwa.
Namna ya tatu ni uchawi, ni wizi wa hekima, ni wizi wa hekima unaitwa uchawi, ambayo 99% ya mashehe na wachungaji utajiri wao unatokana na hii njia ya tatu. Mashehe na wachungaji 99% ya unaowaona wa matajiri, mabilionea, wanamiliki vitu mbalimbali na wanatesa navyo mjini hapa, wao wamepata mafanikio kwa namna hii ya tatu ya uchawi. Unamteka mtu kwa hekima. Sasa hii njia inatumika mpaka uwe na mahusiano na majini. Uwe na mahusiano na majini. Kwa hiyo unaingia kwenye mkataba na majini. Majini hawana chochote wanachokimiliki. Mtu asikudanganye eti kuna pesa za majini, sijui kuna pesa za Freemason, sijui kuna pesa eti jini anaweza kukuletea pesa. Hakuna jini yoyote duniani anamiliki chochote katika dunia hii. Kinachofanyika, jini au shetani au pepo, mapepo, majini, ambayo 99% ya mafanikio ya wachungaji na mashehe yanatokana na hii system ya tatu. Kinachofanyika ni nini? Majini wana elimu ya tiba. Wana elimu ya tiba. Maradhi yote unayoona yanawatesa wanadamu yanasababishwa na majini. Na tiba ya hayo maradhi wanayo wao majini. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kwenda kwa mganga akakwambia hiyo biashara yako bwana, njoo fanya hivi na hivi na hivi, ikawezekana. Akawa anatengeneza wateja majini, wanawashawishi waje katika dukani kwako. Kwa hiyo unafanikiwa kwa kufanya biashara kwa nguvu za majini. Au mashehe na wachungaji wanafundishwa mfumo wa kutumia Qur'ani na Biblia kutibu. Yaani ukimwona mtu yeyote anapiga kelele, mchungaji au shehe, ujue anatibu. Kama ni dua au lugha staha siku hizi ni maombi. Kwa hiyo anakufanyia dua au anakufanyia maombi. Kwa hiyo una tatizo la ajira, una tatizo la afya, una tatizo la mahusiano, unakwenda kwa mchungaji, unakwenda kwa shehe. Una madeni, una kesi, unakwenda kwa shehe, unakwenda kwa mchungaji. Kwa hiyo anakuombea pale. Hawa mashehe, hawa wachungaji wote ni watumishi wa majini. Kwa hiyo wanataka wakuuzia maji, watakuuzia. Yaani lazima utaingia kwenye gharama ya yale maombi na ile dua. Au ukifanikiwa upeleke shukurani ya maana. Hiyo ni njia ya tatu ya hekima. Kwa hiyo wewe mganga sasa, wewe shehe, wewe mchungaji, unapiga hela kupitia matatizo ya watu. Kwa hiyo watu wanarundikana pale, unawasomea dua, unawapa maji, unawapa makombe, unawapa pipi za upako, sijui vitu gani. Hiyo iko kote kote kwenye Uislamu na Ukristo. Hakuna mtumishi wa Mungu saizi. Yaani kama kungelikuwa na mashehe, kama kungelikuwa na wachungaji wanaomtumikia Mungu kweli na wako tayari kumtumikia Mungu, kusingelikuwepo na watu wanalawiti. Kwa sababu kazi ya mtu wa Mungu kweli aliyetumwa na mtu wa Mungu ni kukataza dhambi. Sasa wote mnaoona barabarani hamna anayekataza dhambi. Ndio maana kwa sababu watumishi wa Mungu hawakatazi dhambi na hawana nguvu. Kwa mfano Muislamu, yani umeambiwa qatiluhum, baada audhu billahi minashaitani rajim, qatiluhum hatta la takuna fitna, waue mpaka kusiwepo na dhambi. Kwa hiyo Muislamu sasa hizi hapigani vita, hapigani jihadi, manake hakuna shehe mwenye nguvu. Dua zote unazoona mashehe wanaomba ni msaada wa majini. Hakuna shehe yoyote anaweza akakuombea dua ukafanikiwa kama ana jini pembeni. Hakuna mchungaji yoyote anaweza kukuombea. Yaani wewe Petro, Paulo wamefufua watu, ndio angelikuwa mabilionea. Ila walifanya vile walipokuwa wanazuia dhambi, serikali ziliwakataa, ziliwakamata, zikawafunga.